Taarifu kina brothers and sisters, ile time ya kuchill kwenye kona ishafika. Hapa inatemwa madini, stori zote makini, cause we all know Jabi Saleh akiwa kazini.
Nilikuwa nataka kuzungumza hicho kitu, lakini ndo umekigusia hapo kwamba kuna shida katika kuclear hizo sample. Sasa ninadhani kwamba we need kuzitumia zaidi kibongobongo kwa sababu tuna mziki mwingi sana. Yaani hao wazee hao wamefanya kazi nyingi lakini hazitumiki. Ona sasa wenzetu hao umemtaja hapo Primo, umemtaja kina Marem Dilla. Jana kuna sample moja nimeisikia ya My Boo ambayo Jermaine Dupri ameipost kwamba alitoa kwenye wimbo wa Barry White. Imagine, unajua Yani nikashangaa kwamba na siku zote My Boo nilikuwa naona tu kama wimbo fulani ulikuwa unajitegemea, kumbe ni kasample.
Ukashangaa.
That's why pia yeye anatajwa kuwa miongoni mwa producer bora kabisa akiwa na so many number one hits. Sasa nadhani si tuna hazina kubwa sana hii miziki, kina Remmy Ongala, kina Msondo, sijui au kina marehemu mzee Marijani au kina Baraka Moshe.
Sasa hapo kibongobongo kuvichaka ni changamoto inakuja moja. Pala alishawahi kufanya hivi vitu alafu kama vilimtakaga kumletea changamoto.
Shida. Yeah.
Sasa ni kwamba humu ndani pia watu wetu pia bado tuna hiyo ya kwamba hatutaki vitu viwe kwenye progressive nyingine mpya, si ndio? Mtu anawaza mazingira, tunasema hela, si ndio? Badala ya kuwaza kwamba hichi kitu huenda kikawa kikabaki kwenye historia na historia. Sasa inakuwa ngumu sisi kwa maproducer tunaofanya sampling, leo hii ukatumia labda kazi ya Remmy, maanake moja kwa moja pale kuna changamoto utaipata kwanza kwenye familia yake, au itakubidi uende uongee nao, na ukienda labda kujaribu kuongea nao, huenda watakwambia bwana, hebu inakuwaje? Sasa ukirudi na wewe huku nyuma unaangalia, hizi TUKUSA kweli natakiwa nitoe milioni 30 nilipie sample moja.
Ambayo haipaswi kuwa hivyo, lakini kwa sababu nadhani kwa watu ambao wana clear sample pesa yake ni ndogo sana kwa wenzetu, lakini
Kama James, mfano James Brown. Kwa nini watu wengi wanamsample James Brown? James Brown kabla hajafa alimwambia mwanasheria wake kwamba let me free to the hip hop beats. Akawapa uhuru wote kwamba nikateni sample nini, kwa sababu walikuwa wanamsikilizisha wakina P-Rock na wakina Professor kwamba hey, bwana umesikia tumekata hivi, hey, watu wanashangaa, hivi ndo ni mimi, ndo sauti yangu hiyo, mimi ndo mimi. Kwa akaniambia, akawaambia usije ukamfunga mtu au usije ukananili copyright. Kwa unaweza ukatumia sample yoyote ya James Brown na isikupige copyright yoyote.
James Brown. Producer Hami B. Hami B ametumia sample nyingi sana kwenye beats zake. Na Hami amekuwa na tabia ya ku clear sample. Analipa kiasi kidogo, mimi nisha nani, yani sio kwamba kiasi kikubwa.
Sasa
Umeona, eh? Sasa kwa zile za nje lakini.
za nje.
Sasa kwa kwetu labda watu wapewe elimu kwamba huu sio mchongo wa kukutajirisha. Yaani hii ni mtu anachukua kiasi fulani anakupa, kuna ni labda mtu unaweza uka demand kwa sema bana mimi, kwa sababu hata kwenye sample za nje mtu ana uwezo wa kusema kwamba mimi nitahitaji kitu fulani maybe kwenye shows sijui ama kila wimbo utakavyochezwa kwenye mirabaha maybe nipate kiasi fulani.
Sasa hiyo
Hiyo inaeleweka na watu wanafanya. Yaani mtu asije akaona kwamba sasa sample moja haiwezi kukupa milioni 30 na kupata milioni 30.
Hiyo sasa inatakiwa BASATA.
Na nafikiri Copyright Society ya kwetu hapa COSOTA.
COSOTA pia wenyewe wanaweza kananili, lakini lazima warudi kwa BASATA. BASATA inatakiwa sasa, unajua elimu yetu, mimi nimesoma muziki, si ndio? Chuo kikuu.
Yeah.
Lakini ukiangalia kiuhalisia ni kama vile yani, sio kwa, yani tusiseme, yani tusiweke vibaya, ila ni kwamba mtu unakuwa na degree ya muziki lakini ni kama sifuri, kwa sababu hata ukiwa chuo huko, kwanza unakuta mazingira ya producer ni sifuri, studio yenyewe ina vitu speaker tuwili pale, wanafunzi mpo labda 10 au 30, au sio?
Okay. Do.
Mara unakuta mwalimu wa production ni mwanafunzi mwenzako ambaye labda alibakizwa akakaa. Walimu wengi wanakazania, bwana wewe piga saxophone, foundation ni piano. Yes, ni kwamba kuna watu wengine unajua anaweza akafeli kabisa kuipiga piano, Nisiwe pianisti kabisa, lakini kuna vifaa kama MPC, kuna nini, mtu anaweza kuoperate vile vitu, si ndio?
Yeah.
Kwamba haimaanishi kwamba nikifeli kupiga piano mimi nitakuwa siwezi kuwa producer. Sio kweli. Ni kwamba kuna vifaa vingine. Sasa unakuta vyuo vyetu huku tofauti na University of Duke vya Marekani ambayo Nice Wonder anafundisha na watu wengine. Unakuta kuna namna zote za kumfanya mwanafunzi awe afikie yale malengo yake. Lakini sisi ukiangalia kwa ndani tu humu vyuo vyetu vya labda Tasuba, sijui labda, lakini mtu anakuja kumeza degree ya muziki, mwisho wa siku wengi tuliosoma nao namna gani wanakuwa mabodaboda, lakini ana dubwasha la muziki kichwani kwake, au si? Mwingine unakuta anaamua kuwa anaenda tena si kufanya vitu gani, mpaka unajiuliza sasa wewe.
Yeah, yani anakuwa haitumii.
Kwa hiyo yote ni kwa sababu ya yale mazingira ya huu tu muziki ambao tunaendelea nao. Akienda zaidi anakuwa afisa utamaduni.
Yeah, sawa. Kabisa uko sahihi.
Kwa hiyo huu muziki unavyochukuliwa hapa tena ukija kwenye huu wa hip hop, mimi nakumbuka kuna kozi moja chuo pale Mlimani, ni kwamba mwalimu alinipa kazi kwamba bwana wewe, nikamwambia bwana mimi napenda hip hop, si ndio? Napenda na hichi, napenda hiki kitu hiki na hiki. Akaniambia hamna, wewe utaimba nyimbo ya Cinderella, utaenda kuperform hiyo pale. Sasa Cinderella, muziki unafanya kiulazima ufanye hivyo au utaperform Cinderella, hayo mahip hop yako utafanya baadaye. Tena alisema hivyo hivyo, hayo mahip hop yako utafanya kwa baadaye. Chagua kati ya Cinderella au ngoma gani nimeisahau, zote za kuimba hivyo. Kwa hiyo hata ile option ya kupewa mtu, yaani unaenda kusomea kitu unachokipenda, lakini mambo yanayoendeshwa mle sio unaoyapenda.
Nayapenda, okay.
Watu wengi waliacha. Sina kumbuka tu tulikuwa wana wengi wengi, huyu anaacha, huyu anaacha, yule anaacha, watu wanaenda hivyo. Mwisho wa siku unaona elimu yenyewe, bwana ya kidwanzi, bwana nipige chini.
So by profession una
Kwenye muziki ni.
kwenye muziki, yeah, okay.
Kwa hiyo nilitaka nioneshe mazingira kwamba
Una ni degree sio ya muziki? Okay.
nipo huko. Kwa hiyo muziki huu tunaokomalia kwa hapa Bongo, mazingira yake tu ni magumu. Tena wakikujua wewe ni mtu wa hip hop, ndo anakwambia hayo mambo yenu hayo, yani wewe ilikuwa ni kama yani hamna kitu.
Yeah.
Yani unaambiwa haya, hayo wewe hamna kitu hapo, hakuna muziki hapo. Anaambia hapo hakuna muziki vipi? Kwa sababu ni sauti zilizopangiliwa, si ndio? Na kusikika katika usikivu sahihi.
Yeah.
Sasa tayari ni kwamba nikikupa hiki kitu changu na du cha du du cha du du cha, tayari kimepangiliwa.
Mpangilio, yeah.
Kwa nini useme hapa hakuna muziki?
Kuna namna watu hawa appreciate. Hawa appreciate juhudi ambazo zinafanyika kwenye masuala ya hip hop na nini.
Na tena ukiona sample hivyo nakwambia umeona sasa wanafanya vitu rahisi sana.
Nimeona unakuwa mkali sana watu wanapo disrespect, na wakati mwingine huwa unaandika maandiko makali sana. Bahati mbaya yameondoka yale maandiko, lakini kuna mengi shashuhudia. Unakuwa mkali sana.
Nakuaga mkali kwa sababu sipendi kuona kwamba kama kitu, yani napenda watu wakijue kitu alafu ndo wakizungumzie. Sasa unakuta mtu anazungumzia kitu ambacho akielewi kabisa. Sasa hii inatokea sana kwa hawa watangazaji wetu tulionao. Unakuta huyu jamaa ana muda wa kufuatilia hicho kitu. Sababu unajua sasa hivi kila kitu kipo kwenye mtandao.
Yeah.
Lakini anapokielezea mbele, unajua yeye anajihisi anapiga story labda na mtu wake wa karibu, lakini kumbe kuna milioni ya watu wanasikiliza kile kitu.
Yeah, kabisa hiyo.
Kwa hiyo unapoongea leo mtu ukamsikia anakuambia, unajua labda Puff Daddy yule mwana alikuwa mieyusho kutoka utoto wake ni ile. Sasa hujui historia ya Puff, hujui ile, yani namna unavyoiongelea. Sasa mtu ambaye labda kasoma kidogo kafuatilia kwamba unajua Biggie alimuokota, ndo mtu anaongea hapo, labda Puff alimuokota Biggie labda nyumbani kwake, si wapi, alikuwa anapita pita hivi, mtu sasa hujui hata kwa nini unaongelea kitu kama hicho.
Anaongea, yeah.
Wewe hujui connection kwamba bwana mtu wa kwanza kumleta hivi alikuwa ni huyu, na wewe ukifuatilia vitu vipo mtandaoni.
Definitely. Vipo.
Sasa tukikizungumza hivyo, mimi napenda kitu kizungumzwe vile katika ule usahihi. Tutajenga watu sahihi kwa mashabiki. Unajua mashabiki zetu, mimi nasemaga kila siku na siku nilishawahi kuongea watu wakamind kwamba hip hop ilikosea sana kuja Bongo. Sasa watu wakaniambia, Ninja unafeli, watu wamepambana na vitu vile. Nikamwambia no, ni kwa sababu ni kieneo fulani cha kishamba sana kwa huu utamaduni kuwepo hapa. Watu hawakunielewa, nilikuwa namaanisha kwamba hip hop inataka umakini.
si ndio? Na akili ile reasoning, na mtu mwenye akili timamu ya kutafakari na kufanya vitu kama vile. Sasa watu tulionao sisi Bongo kwanza ni wavivu wa kufikiria, ni wavivu wa kutafuta vitu, alafu yani sio watu makini. Yani unaweza kumwambia hivi lakini hazingatii na hivyo.
Wavivu wa kutafuta informations.
Sasa hip hop imekuja sehemu ambayo inawekwa kwenye category moja na zuku, itaambiwa yenyewe ni zuku, itaambiwa ni sijui ni hip hop singeli, sijui yani vitu vyote vitaambiwa mle ndani. Kwa hiyo yani hip hop imefika stage inatumika mpaka yenyewe inafika muda nahisi kama ingekuwa naongea nasema okay bwana mniache. Kwa sababu kuna mtu anaweza akaamka akalala akasema hip hop, sijui akaja akasema Bukoba hip hop.
Niacheni.
Sasa unaambia man, Bukoba hip hop imetoka wapi tena? Mwingine atakuja da hip hop. Mimi nakaaga na ashawahi kuambiaga watu kwamba hip hop hutaki kuongeza kivumishi au kipashio chochote mbele au nyuma, kwa sababu ni tayari kitu kinajitosheleza, kibaki vile.
Yeah.
Ndio maana hata kuna makosa fulani, sio kwa ubaya, kwa brother Fidi ambao mimi sikukubaliana nayo ni bongo hip hop, kwa sababu hip hop ni universal, ilitakiwa ibaki hivyo hivyo tu. Ile bongo hip hop ile
Ah, you talking about track yake?
yani watu ile track alivyoita bongo hip hop, mimi kwanza ile jina lilikuwa kidogo limenichanganya, nikasema no, ilitakiwa iwe tu hip hop. Sikupenda ile bongo hip hop kwa sababu ukisema bongo hip hop maana yake China watakwambia China hip hop, tutatengeneza classes. Haya, Japan watakwambia Japan hip hop. Umeona? Yani hip hop itakuwa ina mazingira hayo.
Lakini kimfumo nadhani ni kitu ambacho kinaeleweka. Sometimes wanazungumza Indian hip hop.
Mimi sasa hiyo wao pia hayo ni makosa. Yani alishai kuongea kama sio KRS-One.
Okay?
Akasema licha ya KRS-One aliongea Big Daddy Kane, akaongea nani mwingine, DJ Premier alishai kukiongea hichi kitu, kuzungumza miaka kwenye hip hop. Hutakiwi tuzungumze miaka kwa sababu hip hop ipo, si ndio? Kuna ile mtu anakuambia nimekuja kurudisha hip hop. Hamna, kwa sababu Jabiri yupo.
That's wrong, yeah.
Wewe ukuwepo, ila Jabiri yupo, si ndio?
Yeah.
Mimi Ninja sikuwepo. Kwa hiyo usiseme umekuja kurudisha kati Jabiri yupo.
Au wazee wanakuambia hip hop imechangamka.
Nimeirudisha hip hop. Leta tufanye hivi na hivi. No, kwamba wewe ndio umekuja kuchangamka. Lakini watu walikuwepo wamechili.
Yeah.
Kwa hiyo hip hop ingebaki tu kama hip hop. Ndio kama hivyo tunavyosema jazz au ukisema African jazz nini, no, zote zitakuwa ina time signature ile ile.
Yeah.
Wewe tu ndo utaongeza, lakini tunaizungumza jazz hivyo. Haina African jazz wala nini na nini, no. Tutaizungumzia katika upigaji wake, lakini itabaki kwenye time signature ile ile, labda ni 4/4 au 3/4, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo unaposema hip hop ibaki universal, kwamba ndani yake ndo hayo mabongo manini yote nyinyi mtakaa, lakini tusijitoe kwamba mimi ni hivi, mimi ni vile.
Okay. Let me ask you something. Kwa mfano, tumeona hiyo ya kina J Dilla na wengine ambao kina Primo kuchukua labda jazz music, ambao ni kama ni kama babu labda tuseme, waweza nani how sisi tukiachana na zile zilipendwa, mtu akatafuta genre nyingine ya kibongo, let's say kwa mfano kuna taarabu, kuna zile Wazanzibari wanaita taarabu asilia, sijui Makame Faki, sijui nani, zina vitu fulani walikuwa wanapiga vya asili, sijui kuna vitu fulani, sijui ganuni, sijui vitu gani vitu gani ambavyo ni vya kiasili, lakini vinatengeneza sound fulani nzuri sana.
Akawa naika tu. Unapata, yes.
Mtu anapofanya vile tunamfanyaje? Anatoka kwenye culture au tuna accept lakini hatubadilishi jina kwamba hip hop taarabu?
Tuna Ni kwamba akifanya, kwa sababu boom baps ipo kwenye kick na snare na bass, si ndio?
Yeah.
Na tempo. Kwa sababu kuna tempo ukizidi tu kuna namna utaipoteza pale. Kwa hiyo utaijua vipi boom baps? Maanake kwenye kick na snare mapigo yake tayari yako common tayari, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo kama yapo mle, maana hata mimi unajua mimi mwenyewe na sample taarabu, watu wengi hawajui. Mimi na sample hata mangoma ya hao wasanii wao wa kwenye category hizi za sasa. Mimi nachukua kila sehemu.
Okay. Okay.
Nikiona tu hapa ni pazuri naweza nikapata mnofu, mimi namegua. Kwa hiyo Bila wao kujua.
Hiyo bila wao kujua.
Ni art of digging tu.
I got you, yeah.
Yes. Kwa hiyo mtu anaweza kusema Ninja labda ana sample tena ni muda mrefu sana nimesample ma jazz. Yaani mangoma mengi watu wanaoyasikia naweza nikachukua, nisiseme kwa nikachukua kwa Mbosso. Mimi yani mtu ndio si naye, lakini kakata kwa Mbosso ngoja hapa palipoanza hapa. Hapa napopenda.
Wanaweza kuleta
Mimi najua na mangoma unakuta Yondo Sister nachukua sehemu. Unaona hapa umeulitaja Twanga Pepeta. Kuna beat zangu nyingi nimechukua sehemu ya Twanga Pepeta.
Twanga Pepeta.
Naweza nikaiba snare, naweza nikaiba, yani sio lazima nichukue melody yote, nichukue vyote. Snare nikaichukua kwenye Twanga Pepeta, kiki nikaichukua kwenye Msondo Ngoma. Kwa sababu mwanzoni mwao si unajua wanaanzaga na roll zile.
Dan, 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 dan,
So mimi kiki yangu yote ile inaitwaga huko.
Okay.
Si ndio? Kwa moja kwa moja tayari nimeingia kule.
Umeingia huko, okay.
Masheka yangu hayo manini nachukua, nikikaa nikasikiliza mangoma yao ya asili na kata nachukua inafanya. Kwa hiyo ndo boom baps nataka kitu kama hicho. Ndo katika ndani tunasema digging crate. Si ndio? Wewe unatakiwa sasa uingie ndani uchimbe. Hiyo ndo boom baps ambayo machizi wa sasa hivi au wana ambao tupo kwenye hii art wengi ni wavivu. Ndo haya mambo ya YouTube, ameingia tu YouTube kasearch Nice Wonder samples. Zinakuja zile shwa, anapiga, anachukua, anafanya. Lakini haitakiwi kuwa hivyo. Mimi namkubali J Dilla, lakini ukija kusikiliza ninavyokata mimi zangu sample zangu hazifanani moja kwa moja na J Dilla. Mimi nachukua bounce. Na nimekuwa nabadilika, utanisikiza kama J Dilla, utaniona kama Eric Simon, utaniona kama P-Rock sometime.
P-Rock. Okay. Okay, sawa bwana. Tunaelekea ukingoni ukingoni hivi. Kuna siku pia ulizungumzia kuhusiana na maslahi. Swala la mzunguko wa kifedha. Na nikaona kama moja kitu ambacho ulikigusia ni namna ambavyo wana hip hop wenyewe ni kama wanakuwa wana ubahili wa kugenerate fedha zikazunguka. Yaani mzunguko ndani yake. Mfano nilikuwa nasema watu wanapenda kublessiwa beats. Sasa kuna mambo mawili. Kuna producer ambaye mwenyewe anatoa, bwana njoo chukue beats na nini, lakini baadaye inaweza ikawa mtu akafanikiwa akajisikia vibaya kwa sababu hakuchukua chochote pale labda. Lakini kuna hiyo ambayo sasa mtu anakuja anakuomba.
Haya, anakuomba beat.
So unadhani kwa kiasi gani inarudisha nyuma hizi hatua ambazo zimekuwa zikiendelea?
Unajua hii changamoto tunaita changamoto kwa sababu hii kwanza inasababishwa na producers wenyewe. Sisi producers wengi tumekuwa ni watu wa kubaki nyuma. Mfano kama hivi umeona mimi nipo hapa leo hii nafanya interview hip hop kwa Jabiri, Hip Hop Corner.
Hip Hop Corner,
Lakini producers wengi yeye anaona yeye hatakiwi kufanya interview, yeye anatakiwa abaki studio apige biti asubuhi tu jioni. Msanii anapomwambia bwana nataka nipeleke ngoma studio say, kwenye kwa Jabiri au kwa nani, anakwambia wewe nenda mani utanikuta hapa na malizia malizia baadhi ya vitu. Sasa unapojiweka nyuma, wanasema kwamba unapojiacha nyuma watakuacha tu kila siku, unajikuta uko peke yako. Sasa mwisho wa siku utakuwa unabaki na njaa wewe mwenyewe studio. Yeye kaenda huko kafanya interview, watu wamepiga simu, ananunua nini na nini, wewe uko zako pale umetulia.
uko ndani
Sasa producers wengi tumebaki ni watu wa kulia njaa siku zote, na njaa zinatufanya sisi muda mwingine unapiga simu, oi, sasa kuna biti fulani hapa, sisi wa kwanza, kwa sababu msanii tu hawezi kuwaza from nowhere, oh, naomba biti hello, sisi tunakuaga wa kwanza bwana, kuna biti hapa
kama inakufaa hivi.
Afu na mazingira fulani ungetisha, si ndio? Hayo mambo wote tumepitia, lakini sasa kuna kipindi mimi nilifika nikasema, oh, sasa haya mambo haya nenda nao mpaka lini? Kwa nini leo hii mtu asinunue biti langu labda kwa 600,000 au 500,000 kwenye huu utamaduni wa hip hop? Kwa sababu mimi ndani tu ya huu utamaduni wa hip hop, sio kwa kujisifu au kwa kusema vibaya, mimi nauzaga biti kwa hela labda nyingi sana.
Okay.
Yani nyingi, yani naweza nikauza biti, yani nyingi naweza kusema 300,000 kwa msanii wa kawaida au 200,000 kununua biti tu kwa hiyo hela. Unakuwa yani mimi nawajua ndugu zangu.
kutokana na hali
Leo hii anapotoa 200 akanunua biti. Wengine watakwambia sijui mimi nauza milioni. Mimi siuzi milioni biti. Naweza nikauza biti 200,000 bwana, biti langu 200,000 au 300,000. Vocal 200,000, jumla 400,000. Sasa mtu anakwambia, Ninja nina mimi, kuna ile mtu anakwambia bwana na 150. Naambia achana nayo. Na unakuwa uelewi mfukoni. Lakini angalia, yes, kwa nini nimpe hii? Kila siku niwe natoa tu kwa hivyo sababu ya njaa zangu. Kwa nini nisijitahidi kuvumilia kwamba bwana niweke ile price yangu mezani kwamba hii hapa mtu haifiki.
Kwa hiyo ifike muda kila mwaka producer yeye mwenyewe anaangalia hivi huu mwaka mimi nauza bei yangu ni ipi? Bei yangu ni 50,000 kwa beat. Kwa nini mwaka huu nisiuze 100,000? Kwa nini mwaka huu nisiuze 150,000? Si ndio? Kwa nini mwaka huu nisiuze 200? Wewe mwenyewe unajievaluate kwamba nikifanya hivi itazidi kupandisha value ya kazi. Sio kwako wewe tu na kwa msanii.
Yeah.
Kwamba kwanza utamfanya naye awaze atafanyaje ili aweze kupata hela kwenye muziki wake. Kwa hiyo utamjenga kiakili kwamba natakiwa na mimi nichukue album, nifanye album nzuri, nimpelekee Badi Ngundo, japo ni msanii mwenzangu na yeye ainunue. Sio tu kukaa tu studio. Kwa hiyo atajikuta anatengeneza album, anatengeneza t-shirt, anatengeneza cap, anapeleka sehemu.
Yeah.
Lakini ikiwa mnaweza mkatengeneza kazi bure, msanii ukategemea auze apate hela akupe, hiyo ni kazi sana.
Yeah.
Kwa hiyo mi kuongea vile nilikuwa naongea kwamba wasanii wanapenda kublesiwa, ni kweli.
Okay.
Wasanii wengi yani yeye anaamini producer wewe umeshajipata, wewe una maisha mazuri. Kwa sababu kuna ile anaoshangaa, Ninja unajua bi mkubwa ana matatizo. Yani hapa mwanangu unajua labda umefanya hiyo kazi yani imeisha hapo au album nini. Yani mwanangu unajua hapa nimemlipia hela labda mdogo wangu fulani wa chuo nini. Yani anakuamini, anaamini wewe yani huna hayo majukumu. Yani yeye ndo ana majukumu, lakini wewe huna majukumu.
Ana majukumu ya. Una majukumu.
Kwa wanavyokuelezea ni kwamba mimi nakaa maskani, nalishwa na baba nini, kwa hiyo mimi ni mtoto wa kishua, sina jukumu lolote.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana wao wamejiweka kwenye mazingira hayo kwamba bwana wao ndo wana majukumu ya kupambana kwa ajili ya familia zao, wewe upo kwa ajili yako, kwa sababu sana anakukuta studio, akirudi tena akukuta studio. Sometimes unajua hata kama unaona mtoto, una mdogo wako unamsomesha.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mazingira aliyojitengenezea producer, muda wote upo studio, anakamswaki kake pembeni, akipiga sana, akitoka sana nje, kaenda kudaka msosi, chips pale, karudi. Sasa muda wote akikukuta mle anaamini wewe huna jukumu lolote. Lakini kumbe ametulia pale, labda mtu kama Ngwesa au BMP, nyuma huko kuna watoto, kuna nini, anawaza anafanyaje.
Okay. Familia kubwa au watu wengi wanamtegemea sasa hivi.
Lakini msanii anaamini. Kwa hiyo tupate muda pia maproducer kwamba huu ni muda wa mimi kuwa studio, huu ni muda wa kwenda kufanya mambo yangu mengine, ili watu pia wajue na wewe una majukumu na una vitu vingine.
Yeah.
Mambo ya kulala studio, kuamkia studio, kulala studio, kuamkia studio, yenyewe ni ya kuyaacha hayo.
Kweli. Sawa. Mradi wa Tukusa naona umepokelewa vizuri.
Yeah.
Hongereni sana. Kumekuwa kuna tour. I don't know sasa hivi inaendaje? Maana naona tarehe 11 hapo mnaanza nyingine.
Tulibadilisha itakuwa tarehe 18.
18.
Ya, kwa tarehe 18 tunaenda tena Dodoma. Kwa sababu tuliandika Dodoma tarehe 11, tukaa kuna vitu fulani itakiwa tuwe na uongozi na nini.
Dodoma, okay.
Kwa hivyo bwana tukasema tu cancel kwanza tumalize zoezi la kupata viongozi wa Tukusa. Tukishapata viongozi wa Tukusa kila kitu kikae vizuri ndo tuweke vyema zaidi. Kwa hiyo tumeshaweka kila kitu sawa. Kwa tarehe 18 tutakuwa Dodoma.
Okay. Sasa alikuwa anazungumzia, utatuambia kuhusiana na tour ilivyoenda na ilivyokwisha, lakini pia kuna something ambayo anasema bana mangoma anatoka lakini videos vipi? Umeona bana, umeona leo bwana Suma Mnazareti anatoa maoni kwamba anasema bana Black Ninja ngoma zinatoka kali, kwa hiyo toa video bana, mavideo yawe makali na nini. Wakati mwingine mi huwa nachukua ushauri kwa mtu hata kama akiwa sometimes mieyusho, lakini kama una make sense unaweza kana nini.
Lakini kuna
Yeah, sijui kuhusiana na videos kama ambavyo wamezungumza, kuna tracks zimetoka hapa ni kali sana, Tukusa zote zilizotoka hapa katikati.
Hakuna Tukusa ambayo ishashutiwa.
Yeah, yani zote ni kali, yani unajua kali. Mfano kama Yaniki nadhani kila mtu anatamani aone,
Ni kweli. Labda nilijibu hili watu wengi hawajajua ni kwamba kwa nini sisi hatushuti video.
videos.
Tukusa ipo, sikutakiwa kusema mimi kwa sababu tayari tumeweka, lakini Tukusa ipo kwa ajili ya kumfanya cha kwanza kabisa msanii anufaike, apate pesa tunasema.
Uongozi, yeah. Sahihi.
Kwa hiyo leo hii Jabiri tukitoa milioni 2. Okay, kuna mtu anakuambia bwana kuna mwanangu anaweza akakusaidia ukashuti video, lakini huyo mwana anaweza akawa na consistency ya kushuti Tukusa 360.
Yeah, ni ngumu.
Kwa hiyo watu wengi wanaona kwamba sisi TUKUSA kama hatuna malengo hivi ya video, wanatulinganisha na watu wengine na namna gani vipi. Hapana, sisi tuna watu. Mimi rafiki yangu sana ni Black X.
Black X.
Yani ni mtu ambaye naweza nikamwambia bwana, tufanye hivi tukafaa kufanya jambo. Lakini je, kwa nini huyu Ninja amwambie huyu kushuti? Mnapoamua kushuti video ya kwanza, maana yake mpaka mmalize. Haya sasa consistency ya huyo mtu kukubali hilo jambo, kwa sababu TUKUSA ni jukumu, si hatuiti, yani hili ni jukumu. Jukumu la kuhakikisha kwamba, kwa sababu hizi ngoma zetu sisi tunazifanya, kuna zingine huwezi ukaikuta inapigwa kwenye redio yoyote ile. Ni ngoma ambazo zinalenga upande fulani ambao watu hawataki yale mambo. Kwa hiyo hata tukiziblandi vipi hautozikuta kwenye zile sehemu ya kwanza.
Sema, I don't have a show ya hip hop sasa hivi kwenye radio. Nafanya hizi za kijamii, lakini mimi wakati nilipokuwepo kama ile ya Niki ile, kwa nini usipige?
Hiyo unaweza kaipiga.
Nilikuwa nazimonda, japokuwa nilikuwa napata huo ndo vita, lakini nilikuwa nazimonda.
Umeelewa? Kwa kuna bora hata hiyo ya Niki, kuna zingine zimesikilizwa mle.
Of course zipo nyingine ambazo I can understand them.
Zingine sio mchezo. Yaani ukikaa mwenyewe unasema yeah.
Yeah.
Yani unajua unatengeneza.
Nakuelewa. Lakini zipo ambazo zinaweza kupigwa.
Lakini sasa sisi lengo letu alikuwa kwamba tutengeneze tu focus na kuweka mtaji kwa ajili ya kushuti videos za kwenda huko. Lengo letu sisi TUKUSA tunazitumia kama matangazo ya show. Yaani watu hawajajua kwamba tunapotoa TUKUSA ya ngapi mpaka ya ngapi, yale ni kuwatangazia kwamba kuna show. Ili sasa msanii aende akafanye show. Unajua Jabili, tuseme kwa ukweli na uwazi kwamba Niki ana video nyingi kali, lakini hajanufaika na chochote kwenye hizo video zake, si ndio?
Okay.
Wasanii wapo kibao wana hip hop wamekisonga na video la sijui la nini lile, la ngoma zake yeye anaijua, limeenda mjini, anaje tu anamenufaika? Hamna kitu, si ndio? Ndio kanufaika, lakini sio vile. Sasa mavideo yes.
Kulingana na uwekezaji, si ndio?
Kwa kuna watu wanaweza kawekeza, leo tunawekeza milioni mpaka chemba iishe milioni labda 20. Kwa sababu sisi hatutaki mtu awe mshikaji aje zifanye kishikaji TUKUSA. No. Kwa nini uwe unyonge huo? Kwa sababu audio sisi tunaweza kugharamikia. Kuna wasanii bwana, yeye nauli unalipia au nani nini, mambo yanakaa poa, si ndio? Kwa nini sisi aje Black X kujitolea kuzishuti TUKUSA? Kwa nini iwe hivyo? Sisi hatuna bajeti ya kushuti video. Je, kama hatuna bajeti ya kushuti video basi tusifanye audio? Hiyo haiwezekani.
Yeah, audio ipo ndani ya uwezo, yeah. I can understand.
Kwamba sisi tunafanya kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wetu kwa sasa. Kwamba zitatoka video hizi audio mpaka pale ambako sisi wenyewe tunasema okay jamani, hii chemba ya 20 tunaanza kushuti. Kwa sababu sisi focus yetu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wasanii hawa wanafanya shows. Wao wakina Blackfire, wakina Badinkundo, wakina Kinya Mistari. Hajawahi kufanya show yoyote toka ameanza muziki wake, si ndio? Hajawahi kupata hata mia, yani akiacha hizo album, hajawahi kupata.
Mia ya muziki. Yeah.
Mpaka hangaike aipeleke kwa producer afanye vikazi ndo hapa. Kwa nini tusimuite tu akae kwenye apartment ale vizuri, tugaramia mambo yamekaa. Hiyo ndo lengo la TUKUSA, kwamba sisi tunatakiwa msanii apate pesa, sio tuweke pesa kwenye sehemu ambayo unaenda kusubiria tena. Hiyo sasa sisi hatuwezi na hatuna huo mtaji. Kwa hiyo ndo maana tuna focus na hizi.
Okay. So kama kuna mwekezaji akaribishwe, au sio?
Akaribishe, aje afanye, japo ni kwamba hatuwezi pia kuacha kufanya kwa sababu hatuna mwekezaji.
Yeah.
Tunafanya kwa tulipo hapa. Kama kuna mtu anapenda, bwana mimi nataka nizishuti TUKUSA, sio TUKUSA moja. Watu wengine wana select, nataka nishuti TUKUSA ya Niki. No, hatuwezi tukakupa shuti ya Niki tu. Kwa sababu haya vipi ya TUKUSA ya kwanza? Kuna TUKUSA ya kwanza iliyozaa TUKUSA zote. Wako kina Gero, sijui Kinya, Badingundo, Frege, wa kitu gani? Sasa ile vipi? Kwa nini ushuti hii? Shuti zote, yani kwamba TUKUSA 30 tu hizo zimaliza chemba, shuti zote. Kama unaamua kujitolea, shuti zote.
Utaweza?
Sasa uwezo ukaja ukaniambia eti ile la Niki kali sana, tunatakiwa tulipige dude. Kwamba na wewe mwenyewe unataka labda utrend na lile dude. Sisi hatutaki hivyo.
Okay.
No, hatutaki hivyo kwa sababu fanya equilibrium pale.
So yeah, nimekuelewa.
Shuti zote. Kwa hiyo hatujapata mtu wa hivyo. Sisi tunapata mtu anayeselect. Na sisi kwenye TUKUSA namba zote ni sawa.
Kwamba huyu na yule na yule, hao wote ni familia moja, na jambo letu mtu akitaka kulifanya lifanyike. Ndio maana tunavyobeba wasanii hawa wote watakaa kwenye apartment moja, haijalishi huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, wote watapanda gari, wote watapendeza na wote watafanya show na wote tutawapa sawa.
Huu ni mdogo. Yeah. Sahihi. Now I get it. Yeah, sahihi. Hapo hapo umetisha sana. So, kumekuwa na miradi tofauti tofauti hapa na nini ya, na ni kama vile kila mmoja kwa nafasi yake anajaribu kufanya kile ambacho anakiweza kwenye utamaduni wa hip hop. Kumekuwa na timu nyingine, okay, ambao wao na wanafanya mambo yao, kina Azma na timu yake pia. Siku moja ilionekana kama ulipost kitu unazungumzia mabrother wamevaa suti na nini, watu wengi, kuna post moja hivi katika posti zako zile za kuwasha moto.
Jabiri ameniandama humo.
No, I'm just asking, ilitafsiriwa kama umemind, kama umewamind wale.
Nimemind hater.
Mimi nikahisi maybe sio, labda wewe kwa sababu nimekuona Ninja mara nyingi umekuwa ukizungumzia vitu ambavyo mimi mwenyewe nimeviface sana, ndio maana nakwambia maandiko yako mengi nilikuwa nayachukua, bahati mbaya nimeyapoteza poteza, lakini mengi nilikuwa nayachukua kwa kuyasoma na kuyahifadhi, sababu it's a battles ambazo mimi mwenyewe nimepigana nazo sana kwenye hip hop.
Mie. Sawa sawa. Sawa sawa.
So nikasema okay, is it kweli kulikuwa kuna hiyo, lakini what do you think pia about these miradi tofauti ambayo inaonekana inaleta mwanga fulani kusema kweli?
Ipo. Kwanza ile sikulenga upande ule. Sikulenga hata kidogo. Ile nilikuwa naizungumzia. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unawaza vitu, unaongea. Sisi sote tunafanya kitu kimoja, japo tunatofautiana katika misimamo.
Misimamo, fikra.
Mimi kuna vitu ambavyo labda kwa upande wa Aznas naweza nikasema mimi hivi hapana, vingine hivi. Kwa hiyo tunatofautiana tu katika mtizamo. Mimi siamini kwamba hip hop ni biashara. Umeelewa?
Okay.
Mimi siamini. Lakini labda wenzangu wanaamini vile. Na mimi siamini katika kuirudisha hip hop, yani kwamba tunarudisha hip hop sasa.
Yeah, hiyo umesema.
Mimi siamini hata kidogo.
You are right, you are right kabisa. Hip hop never left. Hip hop never left, yeah.
Mimi naamini kwamba biashara inaweza ikawa hip hop, ila hip hop haiwezi kuwa biashara. Yaani ni kwamba hii TUKUSA hii na haya mapini ambayo hawa MCs, MCs anajaribu kuongea juu ya utawala, juu ya nini na nini na kuweka sawa, tunaweza tukauza hichi kitu sokoni. Lakini kwenye soko la hilo la huo muziki wao, hichi kitu hakina soko. Sasa hatuwezi tukasema hip hop ni biashara ikiwa kwenye soko lao hii product yetu sisi ni useless. Sisi hatuwezi, yani ukitaka kwenda sawa na category ya Darasa, labda Niki aende sawa na Darasa, ata struggle miaka 500. Lakini akitaka kwenda sawa Niki na biashara kuwa hip hop, atatumia hata siku moja tu. Kwamba wateja wa Niki wanapenda madini ya Niki, wanayanunua kama yalivyo, si ndio? Lakini leo hii sisi wana hip hop tuna struggle kufiti zile qualities za wale wenzetu ili tuende nao sawa. No, mimi siamini huko.
Okay.
Yaani siamini kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tunapambana kuvaa utamaduni ambao sio wetu. Kwamba mi leo hii nilijaribu kuwaza kwamba Jabiri, mimi umenikuta niko mimi, niko na Sugu blaza kaka mkubwa. Mimi nazungumzia bilioni 1, Sugu anazungumzia bilioni 1. Nani tutamuona mzushi?
Obviously wewe utaonekana, yeah.
Ni mimi, kwa sababu sina hela, au sio? Kwa hiyo mimi na Sugu hatuwezi kukaa katika sehemu moja. Mimi na Sugu ni jamii mbili tofauti. Sugu akizungumzia bilioni, mimi nitamwambia blaza nakuja. Mimi wakitaka bwana tunataka tuzungumzie watu wa 20, 50,000, 30. Mimi niko hapa, au sio? Ndanyosha mkono kwa sababu ndio sehemu niliyopo.
Yeah.
Sasa hip hop ni inazungumzia uhalisia.
Yeah.
Unaweza mtu mwingine unaweza ukakosoa ukasema labda kwani umeongelea project ya watu wengine, au sio kwa ubaya au kwa nini? Ni kwamba yes, mimi Jabiri unavyoniona wewe nakuona unavaa suti sana, ila mimi sijawahi kuvaa suti toka nimezaliwa, au sio? Na kwamba sina hela ya kununua suti.
Na hata kama nanunua suti naivalia wapi?
Yeah.
Ushaelewa jamii? Kwa sababu sijawahi kualikwa pia kwenye sehemu za sherehe kubwa na za watu ambao wanahitaji mtu aliyevaa suti, lakini Jabiri hicho kwako ni kitu cha kawaida, si ndio?
Yeah. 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 Of course, I mean, meetings nini sometimes, yeah.
Ehe. Kwa hiyo mimi nikija kurap Jabiri leo nazungumzia nishaalikwa na wana kibao, lakini sijawahi kualikwa mimi. Kwa hiyo hip hop haiko hivyo kwamba anaweza nikamshuti Kado Kitengo zile freestyle zake, yupo anafanya mambo yake, sufuria ugali iko pale, yale ndo maisha yake.
Sasa
Ameyaonesha kwamba hiki ndicho nilicho nacho na haya ndo mazingira yangu. Kwa hiyo usitake kuyafuta yale mazingira, hiyo inakuwa umeharibu, kwa sababu hip hop inatakiwa uoneshe uhalisia wa maisha yako, uwakilishe, representing. Unatakiwa, hata Hashim Dogo alikuwa anakuambia hivi,
lakini tuna nafasi ya ku-upgrade pia.
Una upgrade vipi ikiwa maisha yako hayako vile?
Kwa
Uta upgrade, utadanganya azila Jabiri.
mfano sijui unachukuliaje hii Black Ninja sasa hivi hapa una nenda na Tukusa na nini na nini. But maybe inatokea business, inatokea biashara, eh? Like Sugu, I don't think kama Sugu muda zamani wakati when Sugu came out nilikuwa namkumbuka maklenchi, mapelepele, manini, unajua, eh? Back in the days. Lakini baadaye kadri alivyokuwa anakwenda anakwenda ndo akaanza sasa ndo akawa sasa suti na nini.
Ana nanili. Huo si ni uhalisia ndio nilikuwa nausema.
Yeah.
Kwa hiyo
Hata mimi mwenyewe sikuwa nimevaa suti mpaka miaka 2 iliyopita.
ndo hiyo nilikuwa nakwambia uhalisia kwamba kwa sasa hivi mimi simuona nilianza kufanya kazi kwa 5,000.
Yeah.
Nilikuwa na rekodi machizi wangu kwa 5,000. Lakini sasa hivi sifanyi kwa hiyo pesa. Kwa hiyo ndio uhalisia niliopo nao. Sasa nijaribu kukwambia kwamba tukitaka tuoneshe kwamba tupo nyuma ya mabenzi, tupo kwenye sehemu gani na sehemu gani ambazo sio sehemu zetu, fake. Hiyo sio hip hop. Unatudanganya. Yaani na wewe na wanasiasa hamna tofauti. Ambacho Tukusa sisi tuna principles ambazo mimi sikubaliani nazo. Kwamba hamna, yaani kwamba mimi siwezi kumshuti huyu Badi Ngundo anapanda daladala nimpeleke eti yupo kwenye sijui magari fulani Lamborghini eti ndo video iende mjini. Naambia Badi unapanda daladala, nitakushuti kwenye daladala ili tupate kitu uhalisia.
Okay, now I got you. So ni mtazamo wa kifikra ndio mtazamo.
Yes. Kwa hiyo ndio inayotutofautisha. Labda mtu mwingine mimi nanili hivyo mtu akwambia wewe misingi yako misimamo yako na waharibia watu kufika sehemu.
Yeah.
Si wale
No, okay, ni tofauti ya kifikra. But some, kwa mfano Niki ameshiriki kwenye ile mradi wa kina Azma. You have no problem with that, si ndio?
Sina tatizo kwa sababu Tukusa unajua sio Niki.
Yeah.
Unajua Tukusa ni kubwa, huenda ni kubwa kuliko Niki au Niki ni mkubwa kuliko Tukusa, lakini Tukusa ndani yake kuna wakubwa kuliko pia Niki.
Yeah.
Kuna Solo Thang, kuna Jmo, kuna watu wengine. Kwa hiyo huenda Tukusa ni kubwa kuliko Niki. Kwa hiyo Niki kwenda haimaanishi Tukusa imeenda. Kwa sababu Tukusa
But me I like that kwa sababu Niki ameshiriki kote.
sio hii, inasema sio mbaya kwa sababu yule ni Niki.
Yeah.
Lakini siku Tukusa tukisema tumeshiriki, manake sasa tunabebana watu wote na pamoja na walioshika hiyo mitazamo tunaenda kufanya vile vitu. Hapo ndo tutasema kweli bwana Tukusa lakini sisi hatutoweza kushiriki hivyo kwa sababu hatuamini huko. Tunaamini tukishafika kwenye hiyo level sisi tutafanya. Lakini sasa hivi Jabiri hatujafika level ya kufanya hivyo vitu.
Now I get it. All right. Sawa sawa. Tumezungumza mzee wangu hapa na nafikiri tunaweza tukapiga masaa 3 hapa. Inabidi tumkaribishe Bwana Ngundo.
Yeah, sure.
Ngundo, mambo vipi Badi Ngundo?
Bwana Ngundo.
Kama kawa brother, kama kawaida.
Kama kawa, eh? Black Ninja vipi rafiki yangu? Mwanao sana au vile vile tu kidogo?
Black Ninja tofauti na kuwa ni mwanangu, Black Ninja sasa hivi ameshakuwa ni kama familia yangu, au sio bana?
Familia.
Black Ninja ni muda sasa tupo naye, tumefahamiana toka 2016 kwenye hizi hizi mambo zetu za harakati za hip hop. Kama tulivyoonana na wewe kwa ajili ya hip hop, ndo nilivyoonana na Black Ninja pia kwa ajili ya hip hop.
Sahihi kabisa.
Tumekutana kwenye magrupu tu ya WhatsApp, kwenye magrupu ya hip hop vile vile.
Okay.
Hakuwa anatuma tuma shorts beat, umeona bana? Katika moja ya shorts beats aliyotuma nikawa nimeelewa moja, nikamcheki. Da, I say brother, mbona kama nimeipenda hii beat, tunafanyeje? Kaniuliza vipi we MC unachana? Nikamwambia ndio bro, mimi nachana, au sio bana?
Yeah.
Basi naye alivyokuwa ana iana, ndani ya hiyo hiyo siku moja akanitumia midundo mitatu, au sio bana?
Bana.
Afu kipindi hiyo sasa mimi ndo niko mbio sasa, natamani nifanye vitu, au sio bana?
Yaani uko na moto.
Yaani kanitumia niko na moto.
Kanitumia leo beat kama tatu, kesho nikamtumia demo tatu, akapagawa. Akaona hii vipi inakuwaje?
Safi sana. Yeah.
Basi ndo ikawa mwendelezo sasa. Baada ya zile demo zilikuwa zinafuatana demo demo nini, mwisho wa siku tukaanza kupiga mangoma.
Okay.
Tulikuwa tuna album tunaiandaa inaitwa Beti Adilifu Daima, lakini haikufanikiwa kutoka kutokana na changamoto za sehemu ambapo nilipokuwa nafanyia harakati mimi, ambayo Beti Adilifu Daima ndo hii hapo unaona nimeivaa hii hapa.
Studio ama B BAD, okay.
BAD.
Ni Beto?
Mkono Beti Adilifu Daima.
Ah, Beti Adilifu, Beti Adilifu Daima, okay.
Yeah man. Yeah man. Kwa hayo ndo yalikuwa makutano yetu mimi na Black Ninja.
Safi sana. Machata mapema sana mzee, ujasiriamali umeuzingatia.
Si unajua ndo hip hop, code hip hop we.
Yeah.
Yeah bro.
Alright.
Ndio.
Safi sana mwanangu. Nimeona una represent hizo bandana hizo, vipi hizo? Yaani are you into Crips and Bloods ama?
Bandana yenyewe ni kodi katika hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo ninapowakilisha hii hapo pia nawakilisha hip hop.
Okay.
Au sio bana? Yani kwa hiyo kwa ujumla tu tupo.
Ah, nikajua labda mzee Ninja umetuletea ma Crips and Bloods hapa mzee.
Huyo unafikia hata yupo huko.
Hayupo huko, ameamua tu.
Yeah, kabisa mwana.
Ameamua kuwakilisha.
Bana. Mimi bwana, unajua bwana, nilivyo story moja hivi, sehemu ambayo nilionywa.
Ndio.
Mimi nilionywa sehemu ambayo nilifikia Brooklyn, kulikuwa kuna Crips walikuwepo pale.
Ndio.
Kwa jamaa na kipindi hicho na dreadlocks na nini.
Ndio.
No.
Kwa yule mchizi ambaye alikuwa naye alikuwa mwenyeji pale, akaniambia brother, wewe kwa jinsi ulivyo, kipindi hicho sasa sipigi mkanda nje, yule mwenzangu anapiga mkanda nje. Akaniambia kwa jinsi ulivyo na hizo dreadlocks wanaweza wakakuchanganya na hawa jamaa, au wanaweza wakahisi labda umekuja na nini.
Wanakuchanganya kabisa.
Kwa hiyo mzee wangu, wewe usivae vae vitu vya red, hapa ni sehemu ya. Kwa hiyo ndio maana nikawa nilizingatia kuanzia hapo hizo codes na nini. Sawa.
Basi.
Badi Ngundo.
What up?
Labda kitu hapo Jabili, huyu marehemu
Marehemu Doni.
Doni huyu ndo mwalimu wake huyu, alikuwa naye ghetto kule Kahama.
Yeah. Okay.
Tumeishi na brother Doni kama mpaka amefarikia
Ameishi naye sana huyu baba.
Okay.
ukanda wetu kule.
Kwa hiyo huyu alikuwa naye muda mwingi sana huyu hapo.
Ndio.
Kwa hiyo madini mengi ya Doni, hata namna sometime ya kuchana ni Doni kabisa. Kwa hiyo huyu jamaa.
Okay. Tamsikia hapa japo hatuna tutasikia hata
Tapiga kapela.
Yeah, sure.
some acapella ya.
Yeah man.
Bana, sawa sawa. So I know kwamba bahati nzuri uko na producer ambaye ana miradi ambayo ni endelevu na nini ambayo inatia moyo, lakini kama ambazo umesikia stori zetu wakati tunazungumza hapa, ni miongoni mwa wale ambao wapo kwenye vita
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Vita kubwa.
ya hip hop.
Ndio.
Yani nashukuru kwamba sasa hivi dunia ilipofikia huwezi tena kumcontrol mtu tena. Kwa kama hivyo Black Ninja anafanya mambo yake, miradi yake na nini, na kuna mitandao, kuna nini, au sio?
Na hao wengine wanafanya mambo yao na sisi tunafanya mambo yetu. Ndio.
Kwa hiyo imefikia hapo, lakini ni time ambayo bado ni tough sana. When you came out mpaka unakutana na huyu, vitu gani ambavyo uliweza kusikia, vitu ambavyo pia maybe vilikudisappoint ama havijakudisappoint ama ndo vinazidi kukutia hasira kuhusiana na hip hop na kile ambacho kinafanyika ndani yake?
Sawa sawa. Ujue Black Ninja bana, ndo maana mara ya kwanza nimekuambia tofauti na kuwa kama vile producer au vipi, ni brother, kuna vingi amenifungua. Kwa hiyo Black Ninja kama Black Ninja nimejifunza vingi kupitia vingi na kupitia yeye, lakini tofauti na hivyo mimi nilichojifunza zaidi kupitia Black Ninja ni ile misimamo yake ya kiharakati ya hip hop, au sio? Kiukweli kupitia yeye sisi vijana ambao tunafanya naye harakati na yeye au vipi, tunajikuta na sisi tumeingia katika mifumo ambayo yeye yupo, kwa sababu ni real, au sio bana?
Yeah. Sahihi kabisa.
Kwa nilichojifunza kwa Black Ninja ni kuwa real tu.
Au sio?
Yeah man.
So have disturb.
Havidisturb wala havinikwazi.
Au sio?
Yeah man.
Sawa, ushiriki wako kwenye Tukusa na namna ambavyo mambo yamekuwa yanaenda inakupa taswira gani ama inakupa mwelekeo gani unapotazama?
Kwa tulipotoka mpaka sasa hapa tulipo, kuna wengi walikuwa wafahamu kama kuna Badi Ngundo, au sio bana?
Yeah.
Lakini kupitia mradi wa Tukusa nimeongeza watu, au sio bana? Kwa hiyo kuna kitu imeniongezea. Afu kingine naweza nikasema najivunia katika hili kwa sababu nimekuwa katika familia ya BBC tangu kabla ya hiyo TUKUSA ijaanza.
Okay.
Au vipi bana?
Safi.
Alafu paka imekuja kuanza, sisi ni washiriki wa kwanza wa TUKUSA. Mimi nimeshiriki TUKUSA ya kwanza, nipo katika verse ya pili kutoka mwisho kwenye ile namba 1, ukinisikiliza utasikia.
Number one, okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo pekee najivunia pia. Kukutana na producer kama Black Ninja, na ni producer ambaye naweza nikasema namkubali, au vipi bana?
Yeah.
Kwa hiyo kwangu naona ni kitu sana kuliko vingine.
Okay.
Yeah man.
Sawa sawa. Personal projects za
Za peke yangu. Nafanya na kuna album pia nimefanya na Black Ninja. Inaitwa Nudhumu. Ujue mimi nilikuwa sijawahi kumiliki album, ila kupitia brother nimeweza kumiliki album. Ina maana Black Ninja yeye mwenyewe ipo tayari.
Ipo tayari mtaani. Okay.
Black Ninja mwenyewe huyo ndo imekuwa sababu ya mimi kukamilisha albamu.
Album, okay.
Kwa ndo maana namkubali.
Okay.
Yeah, man.
Safi sana. Hongera sana mzee.
Asante bro.
Alright. So your plans kwa wakati huu pia kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yanakwenda zipoje, kama tunavyoendelea kuzungumza ni kwamba we need to push ourselves to the limit, eh?
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwamba tunahitaji kujifanyia mambo yetu wenyewe na hatuhitaji tena kulialia like, so unajua kwamba mimi sijapewa support hii, sijapewa support, yani we got everything.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hivi unaweza kupambana, unaweza kujipromote wenyewe na community yako. Leo hii tunashuhudia kina Niki na Maalim Nash, Mawenge nani wana base ambayo ni kubwa, wanapata fedha zao, wanauza album zao, maisha yanaenda, yani sio watu wa kulilia kodi sijui nini, unajua eh?
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah. Sijui what are your plans yani kwenye jambo hili?
Yaani ujue hip hop ni moja kama alivyokuambia Black Ninja, au sio bana?
Yeah, sahihi kabisa.
Kwa hiyo njia ambazo wamepita mabrother ambao walikuwepo kabla yetu ndo hizo hizo njia ambazo na sisi tutazipita, japo zinaweza zikawa ni tofauti kwa sababu wao ni wao na sisi ni sisi, au sio bana? Kwa hiyo mi plan yangu katika ili harakati ziendelee ni kuongeza tu harakati.
Au sio?
Ni kufanya tu muda wote, na ndo kama hivi tunavyokuelekeza kwamba tuna miradi yetu kama hivyo, albamu tuna push, au sio bana? Tuna ma t-shirt hivi, malogo tuna push, machata.
Machata.
Kwa hiyo
Machata mapema sana. Safi sana.
ni hip hop inaendelea.
Alright.
Yeah man.
Sawa sawa. Mimi nimefurahi sana leo kuwa hapo kukutana na wewe Bad Gunu. Naamini kwamba tutakapokutana tena kwenye mezi, Black Ninja hapa atakuja tu tena.
Mimi zaidi, mimi zaidi.
Lakini naamini atakapokuja atakuja na miradi yako hapa. Tunapitia mawili matatu na nini.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mimi napenda kuchokonoa chokonoa kusikiliza mashairi sana. Kwa hiyo nitakuwa na maswali mengi ya mashairi yako, au sio bwana?
Ndio, ndio. Bila shaka, bila shaka bro, bila shaka.
Ninja nimemsamehe kwa sababu yeye ni producer, kwa hiyo sitaki kumuuliza Niki hapa alikusudia nini hapa?
Tutaenda sawa tu brother, tutaenda sawa bila
Sababu najua nitakuwa namuolea.
Mimi mwenyewe waga na chana jamii.
shida.
Hujasikia?
Naelewa. Nilikuwa nasema kwenye zile, kwa mfano TUKUSA zile nini, eh? Kwa mfano hii ya Niki kuna mistari mistari inabidi lazima Niki mwenyewe aizungumzie.
Lazima yeye aseme yako kwa sababu na kingine mimi unajua ndo nakuwa natoa idea kwamba mtu afanye kitu gani.
Ndio sitaki kukuonea wewe kwenye Okay.
Ndio maana hata wengine mfano kama huyu Badi, jina la album mpaka ngoma inatakiwa itwe nini, nakuwa mimi ndo nakaa namwambia nataka album itwe Nudhum,
Ndio.
Okay.
Ndio.
na hiyo itakuwa hivi na hivi, hebu wewe andika juu ya Shaban Robert, lakini katika mlengo tofauti ambao Nasha alishai kufanya.
Young Flower.
Wewe naomba uandike juu labda ya kitabu chake cha kusadikika au kufikirika, na wewe naomba ugusie hiki na hiki na kile, kwa sababu kuna wakati mi nasikiliza sana mangoma haya, lakini sasa kuna kitu nilikuwa nakiona, mbona hawa wachanaji kuna vitu kama hawapitii hivi.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna mtu anaweza akazungumzia hiki akazungumzia hiki ndio mfano mimi nishakwambia watu kwamba mistari lazima iwe na suluhisho. Mfano simuona umezungumza malalamiko yako bwana serikali au kitu fulani 1 2 3. Hebu tutolee suluhisho la hilo tatizo.
Ni nini? Okay.
Kwa sababu mistari mingi sana ambayo inatolewa na wachanaji hapa Bongo yote ni lawama tu, lakini haionyeshi kwamba huenda sisi tutafanya hivi basi sisi tutafanya vile.
Kwa mtu anajua kumbe hawa wakifanya hivi basi baadaye watafanya hivi, ngoja basi niende nifanye hivi. Kwa hata kama ni hadhira unaipa kitu fulani, lazima umuoneshe pia afanye nini ili atokane na huo umaskini.
No, okay, yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo tukiwa ni mtunzi, lakini mwisho wako wa mistari ile beti mistari 8 ya mwisho, jaribu kutoa suluhisho la kitu ulichokusudia, ili mtu ajue kwamba tatizo la ugonjwa huu kumbe linatibikana hivi, kwa sababu huo ndo UMC.
Kabisa. Ndio.
Usimwache tena na maulizo ukamwambia tu bwana ukivuta ndumu utapotea. Sasa unavuta ndumu utapotea, angalia utapotea, MC utakuta mwisho.
Napoteaje?
Lakini sasa mtu lazima anapoteaje? Lazima waje umwambie ukivuta hivi utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi.
Na madhara nini
Na mwambie faida yake pia. Mwenyewe sasa ndo ili awe anakaa anaangalia kwamba hapa ni hivi na hivi na hivi.
Okay.
Kwa hivyo.
Sawa sawa. Bana sasa Bad Ngundo Sasa tunapata hata line moja mbili hivi rafiki yangu, au tupati hapa rafiki yangu.
Oi. Tunapata, kwa nini tusipate mwana?
Kavukavu au na beat yetu?
Wewe unaonaje?
Hii vipi inafaa hii?
Hiyo inafaa baba.
Tunaishi nayo?
Tunaishi nayo.
Okay, Bad Ngundo bwana.
Yo yo, Jengo side. BAD. Black Ninja. Yeah. Tutenda tunaelewana taratibu na kuelezana ni wajibu, bila kama kama nyingi napochana na wasibu wanaofanyafanya na pishana na wavivu. Nipo na familia ya BBC, fuatilia mistari naipangilia juu ya beat hii, naizingatia MIC mdundo paka unalia na ufanyia KMC.
Unalia KMC
Na siwazi ikiwa utak ninja, na siwazi ikiwa utak pinga kuhusu Badi anajua Black Ninja. Kabla ya 24 tulipiga matrack Sinza bishoho
Matrack Sinza.
Oh.
upat picha mina baza harakati niga mini nembo kutoka sedi ya majengo kwenye mwendo hii fight ya malengo nini tembo anakalishwa yoyote atumaindi maelezo. Uliona wapi jogoo na jogoo wanapandana? Ulisikia wapi mbuzi jike na jike wanasagana?
Oh.
Ujumbe ufike, hii ni lana. Nitasema sauti yangu isikike na kataza kuingiliana, kugeuzana jinsia moja bila uoga, wa kiume kufanywa kuwa mboga. Siku hizi kuongelea ushoga ndo imekuwa hoja, inanuka dunia imeoza. Tusamee Mola, taratibu mashetani wanajaribu kuturejesha zama za Sodoma na Gomora. Dalili zote za mwisho naziona nazichora. Hawa washenzi wameshawateka wengi kwa kuwalipa dola. Pitia historia, kilichowakuta nini Kaumu Luti, isije ikajirudia. Ulizia utasikia kama haukumbuki. Wamelanika wa mafirauni, alinatisha zinavyosambaa kwa kasi hizo tamaduni. Nao wanaomba haki zao, watambulike usambae uhuni. Mwenyezi tupe hifadhi sisi na vizazi vyetu wasivirubuni. Amen. Go down.
Bad Ngundo.
Yeah.
Bwana, much love and respect my brother bwana.
Salute bro.
Karibu tena kwenye Hip Hop Corner hapa.
Yeah.
Naamini tutakutana tena na tutafanya mengi zaidi.
Asante, nimefurahi kukutana na wewe bro.
Kuna siku
Jue katika kusikiliza vipindi vya harakati au vipi bana?
ndio.
Lazima nitoe heshima kwako kwa sababu ni moja kati ya ndoto ambayo nilikuwa natarajia siku moja, ipo siku nitaibuka kwenye ofisi za brother au vipi, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao lazima niseme ni wanaharakati wa hip hop Bongo.
Shukran sana. Pamoja sana.
Nisiposema hivyo nitakuwa muongo. Kwa hiyo asante bro.
Shukran sana. Pamoja sana na karibu tena ndani ya Hip Hop Corner. Naamini tutaendelea tukuyajenga zaidi. Au vipi?
Salute bro.
Much love and respect.
Heshima sana.
Ninja.
Bwana.
Kwa sasa hivi nakuachia uwanja utuambie kuhusiana na kile ambacho unataka kutuambia. Najua Tukusa inakuja, wakati ndo huu hapa. Kama una kuyamwaga, wamwagie hapa sasa hizi.
Kweli kweli.
Yeah.
Ni kwamba Tukusa, kwanza kabisa tuseme kwamba Tukusa ni taasisi. Hicho ni watu nilisahau kusema kwamba Tukusa imesajiliwa kama taasisi ya sanaa ambayo na ndani yake tunajua kufundisha.
Okay. Rasmi.
Unajua Tukusa ipo kila sehemu. Tunajua kuvaa sana, tunajua kufundisha sana, tunajua kutoa audio sana. Sasa si wewe, tunajua kutoa audio sana, tunajua kuchana, kwa hiyo tunajua kufundisha sana.
Tunajua kuchana.
Kwa ndugu yangu Suma, sisi tunajua kutoa audio sana, kwa vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunajua kufundisha sana, ni na yenyewe ni Tukusa. Kwa hiyo ndani ya Tukusa ni taasisi ya sanaa ambayo na sanaa yetu sisi imejikita zaidi katika utamaduni wa hip hop. Kwa hiyo tuna viongozi rasmi wa Tukusa, ningependa niwazungumze kwa mara ya kwanza hapa kwa sababu hakuna sehemu yote ambayo Wameweza kusikika labda. Director wa TUKUSA ni Moses Mfaranyombo na meneja wa TUKUSA ni Kunene. Kwa hiyo kwenye shughuli kwamba una jambo unatamani kuhusika kwenye TUKUSA au una mpango na TUKUSA au una hiyo, unaingia kwenye kurasa yetu tu ile ya TUKUSA Clan, utakuta pale details zao ziko pale. Wale ndo wanahusika moja kwa moja na masuala yote ya TUKUSA. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kawa ananifuata mimi, Ninja wewe, kuna yule mtu anakung'ang'ania yani mpaka Ninja afanye, mimi nakuwa sihusiki tena. Na pia mkurugenzi mkuu kabisa wa TUKUSA ni Biggs. Huyu Biggs yeye yupo Chicago.
Ah, okay.
Na yeye ndo kiongozi wa Watanzania Chicago.
Okay.
Kwa hiyo Alphonse Bigilwa yeye ndo naye ni co-founder pia wa TUKUSA. Lakini wanaohusika na mambo hayo yote ndo hao niliowataja hapo. Pia TUKUSA kwa time hii hapa tuna mpango wa kwenda Kenya, Rwanda pamoja na Uganda. Mungu akijalia, kwa wale wafuasi ambao wako pande hizo. Kwa hiyo TUKUSA tutakuwa huko, lakini kwa sasa hivi tumeanza na Dodoma. Dodoma tarehe 18 tutakuwepo Dodoma. Stage itakuwa na wakina Kinya, si ndio bwana?
Yeah.
Itakuwa ina wakina Niki Disaster bwana na Mila Konoma, japo hayupo kwenye cover ile ni kama surprise, naye atakuwepo pale.
Miracle Noma.
Mari Mnash, ya P Mawenge, Songa, Kado Kitengo atakuwepo pale. Kwa hiyo Mansuri Sinza Star atakuwepo Dodoma. Kwa hiyo Dodoma tarehe 18 tutakuwa pale kuanzia saa 1 mitamboni nakuwa mwenyewe. Kwa hiyo na kwenye kipaza pia nakuwa mwenyewe.
Mapema tu. Safi sana.
Ya, kwa hiyo tukutane Dodoma tarehe 18, tuje tunasema tusapoti miradi, manake ninatembea na neno lako la sio harakati tena.
Sasa hivi tuna miradi, yani miradi.
Kwa hiyo tuje tu, kwa sababu lengo letu sisi la TUKUSA ni kuhakikisha kwamba MC wa hip hop ananufaika.
Sahihi kabisa.
Hilo ndo lengo kuu la TUKUSA, ananufaika na anakutana na hadhira yake, anauza bidhaa zake kama hivi umeona BID ana t-shirt zake, kutakuwa kuna matisheti ya kina Nashi, ya kina Kado na vitu kama vile.
Yeah.
Kwa hiyo TUKUSA ni mpango kazi wa kuhakikisha tunakomboa maisha ya MC. Kwa hiyo tukutane hapo. Kwa hayo mimi ningependa niongee hayo na kumshukuru Jabiri tena na tena na kumpongeza kwa sababu bwana ni hatua kubwa sana kwa hip hop kuwa na mazingira kama haya.
Inshallah. One love, one love.
Kwa tungekuwa na vitu kama hivi vingi, huenda zile taarifa za kizushi bala hip hop dida dida nini zisingekuwepo.
Zingekufa sure.
Sasa tunakuwa tuna wale wazee wanachukua huku na kule, hawafuatilii, wanatuponza. Kwa hiyo mimi nimpongeze Jabiri kwa hili swala ise.
Shukran sana. Bana, sasa hii crew yote hii mpishi ni Nikki Mbishi. Maana naonaga ndo anakuwa anakorofisha afu yule mzee mwenye kitambi nashe kazi yake kuvunja mifupa tu.
Sasa pale inakuwaga Songa na songa ugali.
Kama jina lake.
Ya, Songa anasongaga ugali. Piwaga anaosha vyombo, ana save sometime. Mi hapo naenda kufanya sound check. Wanasema mzee wa sound check.
Lakini kwa namna ambavyo na tena mwenyewe anajigamba kabisa, Niki ndo anaonekana ndo mtu wa vitu yani.
Sasa mtu wa vitu mwenyewe anasumbua, yani mara akiwa na mfano anatuma labda kitunguu utashangaa umesahau limao, kuna yani mtu umemchagulia limao, hiyo limao gani?
Sasa yeye ndo chef.
Hiyo limao gani?
Yes ndo chef, sasa lazima aringe.
Sasa kwa Niki jikoni, Songa anasonga ugali, P kazi yake ndio hiyo, anatenga pale sahani, na maisha yanakuwa yanaenda hivyo.
Kiabu.
Kwa hiyo ni namna ambavyo uhalisia unapokuwa.
Bwana, one love bwana. Siku moja itabidi na mimi nikipata wasaa nijiunge kwenye TUKUSA moja, hata kama kamoja nipate pate vitu.
Hiyo muhimu.
Bana, tunawashukuru sana kwa kuweza kututazama kupitia HipHop Corner. Episode yetu ya kwanza kabisa season 2 tumebarikiwa kuwa na Black Ninja, lakini pia tumekuwa na Badi Ngundo kama kawaida, au vipi bwana? Yes, amekuja hapa na huu utakuwa ni mwanzo tuna Badi Ngundo na tutaendelea tena na tena. So tunawashukuru kwako. Special thanks bwana, ziende kwa my brother Ghafla kutoka Mtaa Brand, ameniletea hii safi sana. Arusha City Brand kama kawaida, hii hapa iangalie vizuri. Yes. My brother Ali, asante sana for this one pia. Special thanks nyingine kwa my brother Saidi Maliaga, and nyingine kwa Samir Nati, huyu bwana all the way from Italy. Much love and respect kabisa, na kila mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine. My brother Jafet Au sio bwana, kutoka AJ Furniture_TZ. Umetisha sana au vipi bwana kwa this one? Zingatia logo hapo chini, au sio bwana? And everybody, director wangu Medi, tisha sana my brother behind the camera, much love and respect. Lakini pia the whole Almasi production crew, much love and respect kwa wote. Asante sana, tutakutana kwenye episode number 2. Nani atakuja? You better stay ready and stick around with us.
The Hip Hop Corner with Kuvi Chaka.